Basi tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tafadhali. Haleluya. Glory be to God. Wale wako nje waweze kuingia ndani. Haleluya. Basi wacha tuombe kwa ajili la neno la Bwana. Baba wetu, jina lako Baba lipewe sifa. Wewe ndio Mungu wetu wa nyakati zote, oh dear Lord. Haubadiliki, hauachiliwi wanao, oh dear Lord. Unatuwazia mema, unatuwazia makuu. Baba, tuwakushukuru. Loving Father, tunaenda kusikia mauzia wako, oh dear Lord. Baba, utuongoze, tupatie moyo mkunjufu ya kubeba neno lako Baba yetu. Wewe ndio tumaini letu Mungu Baba, na neno lako Bwana ndio tunaweka tumaini letu, oh dear Lord. Unaponena jambo Baba, unatenda vile kinywa chako Baba kinanena. Loving Father, tuwakushukuru kwa neno ambayo tunaenda kusikia, o Jehova, kupitia kwa kinywa changu Baba. Uniwezeshe Baba yetu, uniongoze kwa Roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatukujia kuhusu deliverance. The Lord is our deliverer. Yeye ndio anatukomboa, yeye ndio anatuangazia wema wake, na neno lake ni thabiti. Neno la Bwana anaponena halitapita bure, na litaweza kufanya jambo kwa maisha yetu. Maandiko yanasema kwa Isaya 51 la kwamba neno lake linapokuja halitarudi kwake bila kutenda jambo, bila kuleta jawabu kwa maisha yetu. Neno lake ndiyo banaya ya kutuonyesha ukuu wake. Glory be to God. Hallelujah. Katika neno la Bwana Zefania 3 tunataka kuanza from verse 9. Hii Mungu ananena kuhusu the future of Jerusalem. The future of Jerusalem, na vile anapangia kukomboa watu wake, vile anapangia kudeliver watu wake from their guilt. Waisraeli walikuwa wametekwa nyara na watu wa Syria, lakini wanapomlilia Bwana wakatoa hoja zao mbele ya Bwana na Mungu akaweza kuwakomboa. Siku ya leo nataka kunena la kwamba Mungu wetu hayuko mbali na sisi, na anatuwazia mema, anatupangia mambo makubwa. Sio vile unapojiangalia ndio utaweza kubakia pale huko. Shetani ndio Tupangia mambo mabaya, lakini Mungu wetu anatupangia mambo makubwa. Glory be to God. So wakati Waisraeli walipokuwa katika mkononi wa Asiria, Mungu wetu akaweza kuwatoa mahali pale na akaweza kuwapatia njia ya kufurahia tena. There was joy and deliverance for the people of Jerusalem. The joy and the deliverance for the people of Jerusalem. They were in captivity and they were passing through afflictions. But the Lord Almighty delivered them, brought them out of captive, and they were put again in their places where they are supposed to rejoice, where they are supposed to be happy. As Paul said in Philippians 4, rejoice, and again say rejoice. So these people, they rejoice because the Lord Almighty did what is right unto them, and the Lord Almighty did not want them to continue being in captive. So Mungu wetu anatuwazia mema na anatuongoza katika njia ambayo tunastahili kuenda. Maandiko yanasema kwa Zephaniah from verse Zephaniah 3 from verse 9.
Zephaniah 3 verse 9. It says, nitaongea na English. Then I will give all people pure lips to worship the Lord and to serve him with one purpose.
Endelea.
From beyond the rivers of Sudan, my worshippers, my scattered people will bring my offerings. On that day, you will no longer be ashamed of all your rebellions against me. Then I will remove your arrogance, and never again will you act proud on my holy mountain. So with you, I will give a faithful view, a humble and pure people. They will seek refuge in the name of the Lord. The faithful few in Israel will not do wrong, tell lies, or use their tongue to deceive others. They will graze their sheep and lie down, and there will be no one to terrify them. Can I continue?
Read up to 17.
Sing happily, people of Zion. Shout loudly, Israel. Celebrate and rejoice with all your heart, people of Jerusalem. The Lord has reserved at the judgments against you, reversed the judgment against you. He has forced out your enemies. The King of Israel, the Lord, is with you. You will never fear disaster again. On that day, Jerusalem will be told, do not be afraid, Zion. Do not lose courage. The Lord your God is with you. He is a hero who saves you. He happily rejoices over you. He renews you with his love and celebrates over you with the shouts of joy.
Hallelujah. Mungu unena na watu wake na anawazia makuu, vile ninavyosema hapo awali la kwamba Mungu wetu ni Mungu anayotuwazia mema, hatuachilii kwa mambo yote, yeye hatatuachilia. Jambo ambalo linatutenganisha na Mungu ni dhambi. Naye tunapotubu dhambi zetu, tunapomrudia, Anatusamea na anatuwazia mema. Hapo Waisraeli, vile nimesema la kwamba walikuwa wametekwa nyara na wakaweza kuwekwa kwa hali ambayo hawakuwa wanafurahia kwa ajili ya dhambi yao, kwa ajili ya dhambi ya wana wa Israeli. Lakini Mungu akawawazia a joyful future life, and he said that I will deliver my people from captive. Glory be to God. So hapo akasema la kwamba verse 9, then will I purify the lips of the people, that all of them may call on the name of the Lord. Then I will purify the lips of the people. Which people? The people of God, you and I. You know that we were in captive, the captive of sin. We were arrogant before the Lord. Tulikuwa tunatenda maovu, tulikuwa tunatembea katika njia ambayo haimfurahishi Bwana, lakini kwa rehema zake na neema yake akatukomboa, na akasema na kwamba atatakaza ulimi yetu ili tukaweze kumwabudu. Wapendwa, tumeitwa ili tuweze kumwabudu Bwana, na akasema na kwamba atatuita na majina yetu, kwa sababu tunamuita jina lake, tunanyenyekea mbele yake, na tutaweza kumwabudu na kukaa na yeye hapa na hapa. Glory be to God. Tutakaa na Mungu wetu shoulder by shoulder, because ametuita na akatuambia la kwamba sisi ni wana mbele yake. Ametoa makosa yetu yote ambayo tulikuwa nayo. Makosa ya dhambi ametuondolea. Na ikiwa wewe bado unarudiana na dhambi hiyo, maandiko yanasema woe unto you, wale ambayo bado wanarudiana na Egyptians. Katika Isaiah 29 inasema woe unto those people who are returning back to Egypt. They following the things of Egypt, which means vitu vya Egypt ni vitu ambayo ilikuwa imelaniwa. Glory be to God. Egypt means sin. Wale ambayo bado wanarudiana na dhambi, wale ambayo bado wanarudiana na mambo ni jambo chukisho mbele ya Bwana. Lakini wale ambayo wametoka Misri, wameachana na vitu vya Misri, maandiko yanasema la kwamba then will I purify the lips of the people, that all of them may call on the name of the Lord and serve him shoulder to shoulder. So our lips are purified and we are serving the Lord shoulder by shoulder. Let us feel that we are together with this God. From beyond the rivers of Cush, my worshippers my scattered people will bring me offerings. So Mungu anasema la kwamba beyond the river of Cush, the people, those who were scattered, those who were scattered in different places. Yaani watu wa Mungu walikuwa wanatawanyishwa kwa sababu ya dhambi zao, walitekwa nyara kwa sababu ya dhambi zao, lakini Mungu ananena la kwamba atawasanyisha tena na wataweza kukuja pamoja na wataweza kumtolea dhabihu, wataweza kumtolea shaka na sadaka Wakimtukuza jina lake. Hallelujah. On that day you will not be put to shame for all the wrong you have done to me. Wakati huo ambayo Mungu ataweza kuwakomboa, naye tayari Mungu ametukomboa. Maandiko yanasema la kwamba hatutaona aibu tena. Glory be to God. Hakuna aibu ambayo tutaona. Anasema la kwamba on that day, wakati watu wake watasanyika pamoja, watatolewa pale walipelekwa, walitekwa nyara, wakirudi kwa makao zao, so hawataona aibu tena. They will no longer be put to shame. Glory be to God. And all the time when we are praying, we have to pray that, Lord, it is written, you have said that we will not be put to shame. Hallelujah. Our life, the Lord has, and He is working upon it. And He said, those people will bring me offerings. So Mungu ametuita, ametuweka, ametutoa mbalimbali pale tulikuwa tumetupwa, tulikuwa kwa dhambi, tulikuwa tunatenda matendo ambayo ni chukisho mbele yake, lakini ametuhurumia, ametuleta karibu na yeye. Sasa tunamtolea sadaka. Anasema la kwamba, and my people will bring my offerings. On that day you will not be put to shame for all the wrong you have done to me, because I will remove from this city those who rejoice in their pride. That is the promises that the Lord has promised us. Ataondoa watu ambayo wanakuwa na pride. Miongoni mwetu ataondoa wale ambayo wanakuwa na pride, wanajivunia, wanajiinua. Glory be to God. Wale ambayo ni wa Mungu. Maandiko yanasema wale ambayo majina yao yameandikwa kwa kitabu cha uzima, miongoni mwao haitakuwa wale ambayo wana kiburi, wale ambayo wanajiinua, na watabaki wakitukuza Mungu. Glory be to God. Watu wa Mungu watabaki wakimtukuza Bwana. Anatuwazia mema, anatutoa pali tulikuwa katika utumwa na anaturejesha. Maandiko yanasema la kwamba and never again will you be haughty on my holy hill. Never again will you be haughty. Kwa sababu uko katika mlimani mwa Bwana, mlimani mtakatifu, mnaitana na jina lake. The remnants of Israel will do no wrong. They will speak no lies. Hallelujah. The remnants of Israel. The remnants are those who are not defiled themselves, those who are ready to serve the Lord with all their heart, those who are ready to follow the ways of the Lord. They will no longer say wrong. They will no longer do wrong. They will not say lies. Hawataweza kunena maongo. Hawataweza kutenda maovu kwa sababu Mungu amewakomboa. The Lord is our deliverer. He has given us joy and deliverance. He has brought us out from captive and he has put us in the right way that we should follow. So we have to rejoice. Maandiko inaendelea kusema, nor will deceit be found in their mouths. Mambo maongo haitapatikana kwa ulimi yao. Maneno maongo, maneno machafu haitapatikana kwa ulimi yao, kwa sababu wamekombolewa.
Nataka kuambia la kwamba wale wanayokombolewa wametolewa kwa dhambi, wamesafishwa na ulimi yao haitaondoka, haitapatikana mauongo. Hallelujah. They will eat and lie down, and no one will make them afraid. So wakati tumekombolewa, tutaweza kufurahia, tutalala, tutaamka, tutafanya kazi yetu bila uoga yoyote. Hatutakuwa na hatutakuwa na uoga kwa sababu Mungu wetu ako kwa upande wetu. Maandiko yanasema katika Mathayo 11 verse 11, 11 verse 11, maandiko yanasema la kwamba come to me all you who are weary and who are weary and burdened, and I will give you rest. So wale ambayo wako na mzigo mzito, wakati watu wa Mungu walikuwa katika utumwani, walitekwa nyara, wakawa pale wanafanyia watu kazi, wamekuwa watumwa wa watu, lakini Mungu akaweza kusikia kilio chao na akawaondolea mzigo ambayo walikuwa nayo. So wakati Yesu Kristo amekuja na ametukomboa, ametutoa kwa dhambi. Glory be to God. Anasema na kwamba tupeane mzigo mizito ambayo tumebeba. Yeye anatukomboa, anatuondolea hiyo mzigo mizito. So siku ya leo nataka tuangalie mzigo gani mzito ambayo tumeendelea kujibeba nayo. Tunaendelea kubeba. Yeye ashanena mambo ya ukombozi kwetu, anatukomboa. Anataka kutuondolea mambo ambayo ni mzigo kwa maisha yetu. Glory be to God. Anasema na kwamba there will be no shame in our midst. Hakutakuwa mambo ya aibu. Amemwambia Zefania la kwamba hawa watu wakati watanitukuza, wakati wataniabudu, sitawawachilia aibu tena na hawataogopa. Glory be to God. So mzigo mzito ambayo tumebebana nayo, maandiko yanasema la kwamba tupeane, peana. Mzigo ya uoga peana. Mzigo ya dhambi peana. Mzigo ya tabu peana. Kazi yetu ni kupeana na sisi tunapokea ambayo ni rahisi kwa maisha yetu. Anasema la kwamba I will give you rest, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Wapendwa, tunabebananga mzigo ya hii ulimwengu kwa sababu hatutaki kuachilia. Kama hatutaki kuachilia, unakuta la kwamba unabebana nayo. Kwa njia kulikuwa na mama mwingine amebebana na mzigo, ingine iko kwa mgongo, ingine iko kwa nini, kwa mkono, bag pia amebeba. Na mtoto mwingine kijana tu ambayo ako innocent, Unajua wakati huu watu wanadhania tu wote ni wanafiki, wale ambayo wanatenda mabaya. Akamwambia mama, hebu nini, unaenda wapi? Akasema la kupalia naenda, na akasema la kwamba mimi pia nafuata njia hiyo, leta mzigo ingine ili uweze kunini, niweze kubebea. Huyo mama akasema hapana mwanangu, wewe wachana tu nayo, hii ni mzigo yangu. Mtoto akaplead na yeye, nilete tu, naenda hiyo njia nikusaidie. Mama akakataa. Wakati huyo mama aliendelea na mzigo yake, akafikia katikati, akalemewa. Glory be to God. Akakuta la kwamba hakuna mtu tena wa kumsaidia, mwenye alikuwa anataka kumsaidia ashaenda. Nataka kusema nini? Yesu Kristo ndio huyo kijana. Wengine wanaambiwa wawachilie mzigo mzito ili Yesu akaweze kubebana nayo, ndiposa aweze kubaki rahisi. Lakini wamekatalia. Tumekatalia hiyo mzigo. Tumekatalia mzigo, yani tunaendelea kutabika kila wakati. Na maandiko imetuambia katika Zephaniah, they will no longer be shamed in our midst. They will no longer be shamed. Mungu anatukomboa na anatuwazia mema. So wakati mtu anabebana na mzigo na hataki kuachilia, itakuwa ni juu yake. Haleluya. Haitakuwa ni juu ya Mungu, haitakuwa ni juu ya Yesu. Kama ule kijana, huyo mama angekubali kumpeana mzigo ili aweze kumsaidia, angelemewa katikati. Na you never know ni nini ilimfanyikia huyo mama. Glory be to God. Waizi wangeweza kukuja kumvamia, kuchukua vitu zake, kwa sababu hakuweza kuachilia maisha yake kwa Mungu. Mzigo mzito, mzigo ambayo iko kwa maisha yako, mawazo ambayo imejawa kwa moyo wako, kila wakati unakaa ukiwaza, unaachilia Mungu na Mungu anabeba. Anasema la kwamba they will no longer be shame in my people, in the midst of my people. And still we are bringing shame to ourselves. Tunajiletea aibu kwa sababu tumekataa, tumekatalia vitu ziende. Tumekatalia mauongo. Maandiko yanasema la kwamba mauongo haitapatikana kwa ulimi ya watu wangu. Haleluya. Mauongo haitapatikana. Shida haitapatikana miongoni ya watu wangu, kwa sababu anatuwazia mema, kwa sababu sisi tumekuwa na yeye shoulder to shoulder. Glory be to God. Are we together? Tukirudi kwa Zephaniah 3, anasema la kwamba on that day, verse 16, on that day they will say to Jerusalem, do not fear, O Zion, do not let your hands hang limp. The Lord your God is with you, he is mighty to save. Wakati watakayotolewa kwa utumwani, neno linawaambia la kwamba msiogope. Sisi tayari Mungu ametutoa katika utumwani, ametuweka, tumeitwa wana. We are no longer in captive. And when you are still in captive, you have to seek salvation.
and to accept Jesus Christ, because Jesus Christ is the only one who set us free. Alitutoa katika utumwani wa dhambi na ametuondolea mambo mabaya yote ambayo inaweza kutukaba, inaweza kutusumbua. Glory be to God. Anasema la kwamba mkono wetu haitabakia ikilegea, ikihang juu, haitalegea kwa sababu tuko na Bwana. Do not let your hands hang limp or hang slack. The Lord your God is with you. He is mighty to save. He is mighty to save. Jesus is mighty to save. He said that bring all the burden that you have, and I will give you the lighter yoke. Jesus is mighty to save us. He is mighty to carry all our burden. Sio mzigo ya dhambi peke yake. Unajua la kwamba tunaposema la kwamba toleni mzigo mzito, sio mzigo ya dhambi peke yake. So long as mtu alikiri Yesu Kristo, dhambi zake zilikuwa zimeondolewa. So mzigo yale ambayo yanatusumbua katika ulimwengu haya ndiyo tunampatia ili aweze kutubebea. Alisaa kutubebea mzigo ya dhambi akaenda nayo, na ukakubali ili itolewe. Lakini kama bado tunarudiana na dhambi, hiyo ni la kwamba hatujui jambo ambayo tunafanya. So dhambi, yani mzigo ambayo tuko nayo, tusiteseke, tusilie, tusikae kwa kilio kwa muda mrefu na kuwa na kilio kwa moyo. Na tunaendelea hivyo kwa sababu hatujui. Kwa Hosea maandiko yanasema 4:6 na kwamba watu wangu wanaangamika kwa sababu wamekosa maarifa, wamekosa kujua. Tunahangaika, tunafadhaika kwa sababu tumekosa kujua. Laiti tunajua la kwamba our deliverer is there and he can deliver us from everything, every burden that we have. Na kama umejipata uko kwa dhambi fulani, unatubu na Mungu anakupatia deliverance from sin na unakuwa mpya, unatakazwa mara tena. Glory be to God. Maandiko yanaendelea kusema he is mighty to save. He will take great delight in you. Hallelujah. The Lord will take great delight in you. Hata kuachilia, hata kusahau. Waisraeli walikuwa wanatenda maovu, lakini Mungu wetu hajamwachilia. Bado ako na wana wa Israeli up to date. Hallelujah. Hata hii vita ambayo Waisraeli wanapigana, Mungu ako pamoja na wao. Mungu hatawaachilia. Wale ambayo wanapigana na Waisraeli ndio watapata aibu. Waisraeli hawatakuwa na aibu. Glory be to God. Waisraeli hawatakuwa na aibu. Ujue la kwamba hautakuwa na aibu kwa jambo lolote. Maandiko inasema la kwamba the sorrows for the appointed feast I will remove from you. They are a burden and a reproach to you. The sorrows for the appointed feast I will remove from you. All the sorrows God will remove from you. Shida yote ambayo unapitia Mungu ataondoa kwa maisha yako. Wewe jambo ambayo unasema la kwamba let it go. Unajua wakati unashikilia hii ni yangu, ndio Mungu bado anakuachilia. Lakini Mua la kwamba kuachilia iende. Unaachilia inaenda, na Mungu anaanza upya pamoja na wewe, anaanzia mambo mapya kwa maisha yako. Glory be to God. Mzigo mzito itatolewa kwako na utapewa mzigo ambayo ni rahisi. Yesu anasema na kwamba nira yangu ni rahisi, ni nyepesi, na nikibeba yenu niwapatie yangu mtakuwa sawa. So wapendwa, we have the one that can deliver us from every filthiness, from every yoke, from every burden, from every difficulties. He is there to help us. Glory be to God. The sorrows for the appointed feast I will remove from you. They are a burden and a reproach to you. At that time I will deal with all who oppressed you. Hallelujah.
Hallelujah.
I will deal with those who oppressed you. Some people, they are being sent by the devil to oppress you, to give you, to put you in difficulties. But the Lord is promising to deal with them. They will no longer overpower you. Hallelujah. Let us surrender all to God and let us put our heart to God. The scripture says that we will sing in joyful and we will praise his name because he is with us. He said that there will be no longer fear in the midst of my people. Let us not fear. Daudi akasema la kwamba sitaogopa kenye mwanadamu anaweza kunifanyia. Sitaogopa. Msiogope kenye mwanadamu anaweza wafanyia, kwa sababu Mungu anasema la kwamba ako pamoja nanyi. Mkiwa pamoja na yeye, mmekuwa nini, bega na bega na yeye. Mungu wetu ni matendo bora, ni ya matendo bora zaidi. Tuweze kusimama mbele ya Bwana, tuweze kumshukuru. Hili ni neno la kumshukuru Bwana kwa sababu neno lake halitapita bila kutenda jambo. Mzigo mzito mwachilie aweze kubeba. Mzigo mzito wachilia, wachilia, mwachilie Bwana na atatenda. Jesus. Yeye anaweza, anaweza. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, ataka.